Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari hii, tukaweze kutizama yale machache kati ya mengi ambayo yameweza kujiri kwenye upande wa kimichezo. Yes, hivi sasa tunaelekea dirisha dogo la usajili ambapo itafanyika Januari, japokuwa bado tumesaliwa na miezi miwili kufikia dirisha hilo, lakini tayari taarifa ama fununu za usajili imekwishaanza kusikika. Yes, huku tumesikia wiki iliyopita kuwa Moses Phiri wanamtaka Yanga, wanamtaka Moses Phiri kutoka pale Simba Sport Club, na hivi sasa Moses Phiri ana mkataba ama hana mkataba na Simba na anamalizia msimu huu. Baada ya hapa atakuwa ni mchezaji ambaye yuko huru, na ukitizama mwendelezo wake pale Simba amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa hapati namba sana kutoka kwa kocha Robertinho Oliveira, licha ya kufanya vizuri zaidi pindi pale anapokuwa anapata nafasi ya kucheza. Na hii inasemekana kuwa tayari yuko kwenye rada za Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwenye hii orodha Moses Phiri pamoja Chivaviro pamoja na Walter Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakatua kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mchambuzi Farasa Vita anasema chukua hii, Yanga ipo serious na msimu ujao hasa kimataifa, na alifiwa ndoano za Yanga zinahitaji saini ya washambuliaji wawili mwezi Januari. Hadi sasa majina ya Langa Chivaviro na Moses Phiri na Walter Bwalya yamepigiwa upatu, na wawili kati ya hao watatu watavaa uzi wa njano na kijani. Fahamu kuwa Chivaviro na Phiri hawana furaha makazini kwao kwa sasa, Bwalya naye akiwa yupo tayari kutua Tanzania. Bila shaka wachezaji kama kina Konkoni pamoja na Skudu ambao walisajiliwa na kuja kwa sifa nyingi, lakini wameonekana kutokuwa na performance nzuri kwa siku za hivi karibuni. Huenda wakawapisha wachezaji hawa wakajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hizo ndio update kutoka kwenye soka, kutoka kwenye kandanda, kutoka kwenye kabumbu. Unaweza kuendelea kuungana na sisi kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi kutokea hapa Mashushu TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunaziandaa na kisha kuzileta kwako. Asante, uwe na wakati mwema na uendelee kutusupport kwa kubonyeza button ya subscribe.